فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mmoja anasema kuna mtu anasomea upishi hapa Ujerumani na katika orodha au listi ya mapisi, ili apate shahada lazima apike nguruwe, na haiwezekani kukataa kwa sababu atanyimwa cheti. Je, japo hali wala haonji katika kupika, lakini inafaa kupikia watu na bila hivyo hatopewa shahada. Hili swali tuliliandika kwa samahat mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, likajibiwa kwa niaba yake na msaidizi wa mufti mkuu wa Oman Fadilat Sheikh Dr. Kahlan bin Nabhan Al-Kharusi hafidhahullah wa raah. Anasema katika jawabu, haidhihiri njia ya kuruhusiwa katika suala hili kwa sababu nguruwe wote ni najisi, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, au lahma khinzirin fa innahu rijs, yani au nyama ya nguruwe, kwani huyu nguruwe ni najis. Kwa hivyo nguruwe wote ni najis, na kwa hivyo haijuzu kunufaika naye. Vile vile kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa ufunguzi wa Makka amesema, inna Allaha wa rasulahu harrama bai'a al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wameharamisha kuuza ulevi na mnyama mfu na nguruwe na masanamu. Na vile vile hadithi nyingine amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qatala Allahu al-yahud nuhu an akli ash-shahmi faba'uhu faakalu thamanahu, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi wamekatazwa kula shahamu, basi wakaiuza na kula thamani yake. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wamemuuliza baada ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake haramisha kuuza ulevi na mnyama mfu na nguruwe na masanamu, masahaba walimuuliza vipi kuhusu shahmu, yani shahamu ya maiti, mnyama mfu, yani mnyama mfu kiwa shahamu yake itachukuliwa. Anasema inapakwa katika mashua au marekebu au jahazi. Anasema ila yayushwa ile inapakwa katika hizi jahazi au vipando vya baharini vilivyokuwa vya mbao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba haifai hata kutumia shahamu yake madamu imekuwa imekatazwa, na ndo akasema kwamba Mayahudi Mwenyezi Mungu walani wamekatazwa kula shahmu au shahamu kama ilivyokuja katika Qur'ani. Basi walichofanya wao wakaiayusha, halafu wakaiuza kama mafuta na wakala thamani yake. Kwa hivyo wakanufaika na kitu ambacho kimeharamishwa kwao kwa njia iliyokuwa si ya moja kwa moja. Na kwa hiyo imekuja vile vile katika riwaya nyingine, inna Allaha idha harrama ala qaumin akla shay'in harrama alayhim thamanahu, hakika Mwenyezi Mungu anapowaharamishia watu kula kitu, basi huwa amewaharamishia vile vile thamani yake. Yani ikiwa kitu ni haramu kukila, basi vile vile hatakiwi mtu akiuze kwa wengine na kutumia thamani yake. Kwa ajili hiyo anasema msaidizi wa mufti Fadilat Sheikh Dr. Kahlan bin Nabhan Kharusi hafidhahullah wa raah, Anasema kupika nguruwe hali ya kuwa mtu ni Muislamu kwa ajili ya kunufaika na hiyo shahada atakayoipata ni vile vile ni kunufaika na kitu ambacho kimeharamishwa, na kufanya jambo hilo kama ndio njia yani ya kupatia hayo maslaha ambayo anayotaka. Lakini anasema hizi njia zilizokuwa zimeharamishwa hazifai kutumika, kwa sababu njia zinapewa hukumu ya makusudio. Ikiwa makusudio yako ni kupata yani kitu kilichokuwa ni haramu, basi na njia inatumika vile vile inakuwa ni haramu, na ikiwa njia ni haramu, basi vile vile kile unachokipata kitakuwa ni haramu. Kwa hivyo anasema nasaha anayotoa yeye kwa mtu kama huyu, awajuilishe hao wanaotaka kumpa shahada nini kinamwajibikia katika dini yake na nini ameharamishiwa katika dini yake, na awashauri wafanye njia nyinginezo kwa ajili ya kuwapatia shahada waliokuwa Waislamu, kwa maana wamtafutie vitu vingine visivyokuwa vya haramu wanapotaka kumpa mtihani kwa ajili ya hiyo shahada. Anasema vinginevyo basi milango ya riziki iko wasa, yani milango ya riziki ina wasa. Mwenyezi Mungu hatomnyima mja wake riziki ikiwa ataacha njia iliyokuwa haramu. Bila shaka Mwenyezi Mungu atamfungulia njia nyingine kama alivyoahidi Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake, wama'allahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjalia njia ya kutokana na matatizo na atamruzuku kwa namna ambayo hakutarajia. Kwa hivyo kama alivyosema Fadilat Sheikh Dr. Nabhan Kahlan bin Nabhan Kharusi hafidhahullah warha, hakuna ruhusa katika jambo hili, na mtu anatakiwa awajulishe hao ambao watampa mtihani kwamba hilo halimfalii kwake kwa mujibu wa dini yake, na waombe wampe badala nyingine za mitihani. Penginevyo basi bora akose hiyo shahada, na Mwenyezi Mungu atampa njia nyingine za riziki. Njia za riziki ya Mwenyezi Mungu zina wasaa, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa badala iliyokuwa njema na atamruzuku kwa namna ilikuwa hakutarajia. Wallahu a'lam.